Guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Anyway guys, I'm back with another new video. Wale wenye ambao mmezoea kukula pesa za Kadama, sasa this time round Kadama wamechoka. Guys, Kadama wamechoka na wamechoka. Wow, oh my goodness. Anyway guys, vile mnaona tu hiyo video, mnaona huyu kijana vile alikuwa mzuri, inasemekana Kadama walipatana na kijana online, wakakatiana wakakatiana. Sasa Kadama akawa sasa anatumianga huyu kijana pesa. So kijana kutumiwanga pesa, akatumiwa pesa mwaka wa kwanza, wa pili. Sasa contract ikakuja sasa inaelekea kuisha, hadi wakielewana tu watakuja kufanya nini? Kuoana watu wangu. Sasa kumbe kijana yeye alikuwa tu kwa gemu ya kukula pesa ya nini? Ya Kadama. Jamaa Kadama sasa ikasemekana sasa anarudi, anakuja, alikuwa anakuja kule Kampala. Sasa anafika airport, bameelewana na kijana vile atamchukua airport, waende waanze life, yani vile tu mapenzi yao vile ilikuwa inawasumbua pale online. Sasa wakaona tu lazima waanze life na wakae pamoja. Kijana kwa mbaya akaambia tu msichana, wewe usijali, mimi hata pesa yenye unanitumia nimepanga. Alikuwa anaendanga anapiga picha zile manyumba zenye zinajengwa, anamwambia hata nimekujengea nyumba, ukikuja my dear girl, mimi ninakuoa, tunakuwa bibi na bwana, mimi ninakupenda. Munasikia? Sasa watu wangu nawaambia, kumbe Kadama wakati alifika airport jamaa akutokezea na jamaa akazima simu. Jamaa kuzima simu, Kadama kufika airport anapigia mtu wake mwenye ambaye alikuwa anatarajia atamngojea airport, amuoni ng'o. Sasa ilibidi Kadama akaanza kushangaa, kwani sasa kunaenda namna gani? Nawaambia baada ya muda mchache Kadama aliweza kwenda kwa mganga na akapeleka picha ya ule kijana. Kupeleka picha ya ule kijana, vile mnaona tu hapo, mganga alimwambia usinipatie pesa yoyote, au watu wamewazoea kuwakulia pesa yenu, ninataka tu nipee mmoja adabu, na yeye sasa atafanya wengine wataweza kuheshimu pesa zenu guys. So huyu Kadama alipopeleka picha kwa huyu mganga, huyu mganga ni hatari guys. Huyu mganga ni hatari. Wewe kama uko huko unahitaji tu huyu mganga tu akulogee mtu mwenye amekula pesa zako, ingia inbox yangu, namba ya mganga niko nayo. Yani akulogee mtu alogeke pake semekana ama ni laana ametupiwa. So baada ya mganga kuloga Kadama bila shilingi, Aliroga huyu jamaa. Jamaa akatokelezea vitu. Kumbukeni jamaa alikuwa msanii kule Uganda, eh? Nakwambia alitokezea vitu mwili yote mpaka sasa tunapoongea hivi hawezi kwenda perform, hawezi tokea mbele ya watu. Sasa ameanza kutokea online akilia, akiomba tu msamaha. Anasema tu huyu msichana amsamee tu, kama kuna vile anataka yeye ako ready kufanya vile anataka, kama ni kuona wataoana, kama ni chochote chenye anataka atampatia, but ana mahali pa kutoa Kadama. Kadama alipomaliza kumuloga, yeye alirudi akapanda ndege akaenda tena afanye kazi upya. Sasa nakwambia guys, huyu kijana amekuwa stranded, wanajaribu kutafuta Kadama, Kadama haonekani. Kadama yeye amesema ashafanya kazi, ashamaliza. Wacha huyu ndiye akuwe example kwa hao wengine. Wewe ulikuwa unajua, Hao watu wenye ambao wamezoea kukula pesa za wenyewe wanafaa kufanywa adabu. Sasa huyu naye amefanywa adabu yake guys. Huyu amefanya adabu yake, analia, anafanya nini, lakini sasa hakuna wa kumuokoa. Hakuna wa kumuokoa. Na ile jambo yenye imenifurahisha ni ule mganga mwenye ambao aliweza kumfanyia hivyo. Juu pia alitokelezea yule akamwambia endelea kulia, ufanye nini ufanye nini, nataka ukuwe funzo kwa hao wengine wenye ambao wamekuja wakikula pesa za wenyewe. For sure, sincerely speaking, Kadama hapo amekuwa na makosa gani? Mtu afanye kazi yake miaka 2.5 akikutumia hiyo pesa, alafu sasa wewe unakula pesa na mwishowe una block mtu. Hata kumwendea airport, hakumwendea. Na hapa online kuna watu wamezoea kula pesa za watu.
Watu wanakula pesa za wenyewe bila huruma. Mtu ajui huyu mtu hata ako na watoto, ajui huyu mtu ako na familia anafaa kushughulikia. Unakula tu pesa za mwingine tu, unakula bila wasiwasi. Nawaambia this time round mutakoma. This time round mutakoma. Namba ya mganga tuchapata. This time round mutakoma. Mutakoma. Haki ya Mungu hamutakula za mwingine. We guys, chekini huyu jamaa vile anakaa. Chekini huyu jamaa vile anakaa. Sasa, we. Yaani mimi hiyo story imenibamba. Nimefuatilia hiyo story for the last 2 days nikasema wa I wish tu guys watu tu angepata tu funzo tu wajue tu watu wanachoka, watu wanapitia mateso kutafuta pesa zao, alafu wewe unataka tu ukae tu, yani tu utumiwange tu pesa tu okule tu. Okulange tu. Guys, this time Kadama wamechanuka. Kadama amechanuka. Wewe kama kuna mwenye hajachanuka endelea kukula, lakini ile siku atachanuka sijui utasema namna gani. Anyway, huyu mama pia mwenye mnaona tu hapo sasa, huyu mama ndiye mganga mwenye ambaye ameroga huyu kijana. Sasa huyu kijana baada ya kuja mitandaoni akaanza kulia, akaanza kulia nini nini, mganga naye akatokezea akawaambia wacha hata sasa nijiweke online pia mimi watu wajue ninaweza fanya jambo. Mmetesa au wasichana sana, mmetesa au vijana sana, mnawakulia pesa zao na mjui ile mateso wanapitia kule Saudia. Mganga hakuogopa, akasema hata kama atachikwa yeye ameshafanya na ameshafanya. Watu wamejaribu kubembeleza huyu mganga kwa online, sijui amsamee nini nini, lakini sasa wanambembeleza msamee na yeye pesa za mwingine zenye alikula. Pesa za mwingine zenye alikula. So guys, wewe kama uko huko, Mmezoea kukula za bure. Let me tell you, mnakula za bure, hamtaki kuchoka. Wewe unangoja tu mwingine aende afanye tu kazi usiku mzima, anakosa kulala, hujui hata analala kwa floor wala analala wapi. Unakula tu pesa za wenyewe. Let me tell you, this time round watu wamechanuka. Waje hivyo ndio mnamsemanga ati hakunangi uchawi. Utarogwa, utachukuliwa hiyo mkundu yako ewekwe kwa uso, eh? Ewekwe kwa uso hapa. Utambiange kama ika hapa. You people, you are joking. Wajui vile mtu tu anaaso. Mimi nikimagine tu venye mtu unakosa kulala, eh? Unatafuta, alafu mwingine anataka tu akae tu idle tu, akule tu. Na ladies, mapenzi ya online tangu lini nilibakataza mapenzi ya online na msikii. Online unakutana mtu online anaweza kukatiana na mtu mwenye hujaiona hujui ati alafu unaanza kumtumia pesa. Nini inawasumbuanga? Hizo ni nyege za aina gani mpaka mnasikianga mkiwa kama mko kwa manyumba za Waarabu mnaanza kutumia wanaume pesa? So weke pesa yako tu. By the way, mwanamke uliumbwa kupendwa, si ati wewe uanze kupendana hapo na wanaume. So ngojea wakati wako ukifika, wakati wa Mungu utapata mtu tu atakupenda. Wachani nao wakola wa online wenye ambao wanawaibia, hao ni wezi. Hao ni wezi. Guys, hao ni wezi. In fact, mtu mwanamume anakupenda, mwenye ako na akili mzuri ataweza kukuitisha pesa. Immediately ukitongozwa tu na mwanaume aanze kuitisha pesa, jua hiyo ni red flag. Wewe unastahili kuprovidiwa, si ati wewe providie mwanaume. Providea mwanaume kama umeshaona zile vitu zenye anakufanyia. Lakini wewe tu ani tu unajipendekeza. Unajipendekeza. Hata kama mimi nitawasaidia na namba ya daktari ya kuroga huyo hao watu wamewaibia, lakini pia na nyinyi, pia nyinyi mjichunge. Pia nyinyi mjichunge tafadhali. Hata mi ninasikia ndio, hata kama huyu aliibia huyu msichana, lakini pia tena narudi tu kando na nafikiria tu nasema, lakini pia huyu msichana na yeye ndiye anza kutumia huyu mwanaume pesa, shwari alikuwa anafikiria namna gani? Wewe unaona tu mtu amekuandikia tu hi, unajibu hi. I love you, I love you too. Let me tell you, hizo statements za huyu kijana ni venye tu amsikii Kiganda. Ukisikia huyu kijana ile maneno anasema, anasema tu nisamee, hawezi ni force love. Yeye alikuwa biashara. Watu sasa hivi wanatafuta pesa na njia mingi guys.
Watu wanatafuta pesa kwa njia mingi. Na this time round wanaume wengi wanapenda kuwekwa. Kwa hivyo guys, mimi sijawakataza mloge hao watu, muwaloge walogeke. Kama mnataka kuwaloga muwaloge walogeke. Wenye wamekula pesa zenu muwaloge, muwaloge. Lakini pia wewe kama wewe ndio unajipendekeza kwa huyu mwanaume, wewe ndio mlianza kutongozana online sijui nini nini, we mimi nataka uloge ule mtu mwenye ambao ulipea pesa ukamwambia akubaie shamba akakula hiyo pesa, huyo mloge. Ule mtu ulimpatia pesa akusevie, akukalie na hiyo pesa ukapata yote amekula, huyu loga na kusupport, tumuloge kabisa. Anyway guys, yani hata niko na mengi ya kuongea. But sasa huyu kijana yeye wacha tu akafeel. Sahi hawezi tembea ni public. Yani saizi kila kitu yake tu imekuwa yani kai. Mnaona hizo vitu zenye zimemfura kwa uso yani. Na huyu ni mtu mwenye ambao sasa nasema tu siwezi tembea mbele ya marafiki yangu, siwezi toka nje, siwezi kaa hivyo kafeel. Hata nyinyi mmezoea wasichana sana. Guys, like the video na msubscribe, ninawapenda.